Matajiri wengi hawajionyeshi kuwa wako na pesa. Hata yule Bill Gates, hakuna siku Bill Gates ametangaza ati yeye ako na pesa nyingi. Hata Dangote Nigeria hajigambi bwana. Hata Elon Musk asemi yako na pesa. Na jamani, ukifika Tanzania hapa kuna watu bwana wanataka kupasua dunia bwana. Mimi nauliza huyu mwenye anasema kijana tusijua mapesa nyingi nyingi, kwa nini ubebane na magari kutoka Tanzania ulete Kenya? Na hapa Kenya kuna magari unaweza kukodisha maji wagon. Wacha maji wagon, kuna paka mahelikopta, ukitaka helikopta tatano ukodisha kwa pamoja. Sikodisha hizo. Wacha kubebana na magari kutoka huko ukileta hapo ukiregesha, hiyo kweli vipi bwana? Hebu msikize mwenzako vile anavyoongea.
Wabongo wapi hapa? Watu wa maneno wanafiki. Unaona bahari ya kutengeneza ndani ya Dubai. Hakuna samaki wala kambale huko. Lakini ungikopo wewe uliokimbilia Kenya ungetongopea. Yale yangu sijui bi ngapi ile bi ngapi, bi ngapi, bi 10 si una milioni 10. Shamba wewe Mnyakyusa. Oya, wewe utuwezi sisi wazawa mshamba wewe. Eti mimi wakuja nimetoka sijui kijijini. Sasa kijijini ndo unakuja kujiongopea watu maisha, unaumia kichwa, unakonda bure. Hatunaga hata maneno mengi wenzio. Januari, wewe Januari umeianza Kenya kwa wezi wenzio. Si Januari tuko Dubai huko kwa watu wenye elimu. Huku ndo kuna wasomi. Ona mambo. Alafu niangalie Jumatatu niko wapi? Jumatatu niko Italy kwa wauni sasa. Jumatatu nadondoka Italy kwa wauni. Mshamba wewe Mnyakyusa vichwa bovu. Oh, jicho la tatu. Labda hii ndo jicho la tatu. Mshamba wewe. Jumatatu nadondoka Italy kwa wauni. Bwege. Hata ufanyeje huwezi kuingia. Una address gani wewe ya kuja huku kwanza mshamba wewe? Wewe ushajisema una jicho la tatu, huku una address gani ya kukuleta huku? Shamba unaona? Bali ya kutengeneza hakuna samaki huku wala kambale. Bwege, angalia wazungu kibao. Wazungu kibao, watu wana relax, watu wana enjoy. Shamba wewe. Sasa ungekuwa na hela ndio utakiwa uje huku upumzike. Sio unaleta maneno mtandaoni. Oh, magari yenyewe mawili. Mnawasumbua watu dunia nzima, watu halali, magari ya kukodisha. Eh, vipi babu? We chizi nini? Oya, badilisha mifumo mdogo wetu. Acha kununua jina wewe. Si jina hatujanunua, limekuja lenyewe automatically. Wewe jina unanunua kwa nguvu nyingi. Unakashifu watu mitandaoni mshamba eh. Sisi ndio tumekuonyesha tunaweza. Hatumiliki magari wala hatumiliki gorofa. Eh, maisha yetu tumekuja kutumia tu. Shamba eh. Oh, mimi wewe bili wetu mtoto mdogo mwenye pesa. Wewe una pesa bwege wewe. Wanyakyusa wenzio kibao na mahela huko hawajawahi kupiga kelele. Wako kibao Mbeya uko na mahoteli wana nini? Wewe hata nyumba ya chini una ya kulala wageni chumba 20,000 guest bubu unayo? Hem, tuonyeshe hata guest bubu Mbeya uliowekeza ya kulala wageni chumba 20,000 au 7,000. Shamba wewe. Check. Haya sasa ndo maisha ya hela. Haya ndo maisha ya pesa. Yaani huku hamna kelele. Huku anajua kabisa yule anatumia haki yake. Dubenga hiyo, ndani ya Dubenga hiyo.
Jumatatu Italy.
Jumatatu nadondoka Italy kwa wauni. Ushawahi kuisikia Italy wewe? Huko sasa ndo kuna wauni hawataki maneno. Huko watu wanaku we. Oya, ndani ya yaki hiyo. Dubenga hiyo. Jumatatu sasa ndo nadondoka Italy kwa wauni. Shamba unakuja kwa pupa, mji wa watu. Weka tu slow but sure, cool down. Fanya yako basi. Kelele nyingi, magari yenyewe mawili. Magari yametengenezwa mwaka sijui elfu ngapi 50 kwa usi.